Ingia ndani ya mwili wa mtu kabisa, alafu limenuiziwa, nendeni mkasababishe mambo yake ya kwame, kasababisheni kila anachokifanya kisiendelee, kasababisheni awe ni mtu wa madeni, sababisheni awe ni mtu wa kuhangaika, sababisheni awe ni mtu wa matatizo kila kukicha. Amen, amen. Ile matatizo hayo haujasababisha wewe, umesababishiwa na mtu fulani. Haleluya. Kuna mtu amekusababishia matatizo, anakuingiza kwenye madeni, anakuingiza kwenye mikumbo fulani, anakuingiza kwenye digo la uharibifu. Leo naongea na huyo mtu katika ulimwengu wa roho, aliyekuingiza kwenye matatizo, aliyekuingiza kwenye madeni, aliyekuingiza kwenye udhaifu. Leo naongea na huyo mtu akuchomoe mwenyewe katika jina la Yesu. Sema amen, amen, amen. Sema tena amen, amen, amen. Majeshi, majeshi. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema wewe roho ya hasara, kwa damu ya mwanakondoo. Sema leo, sema leo, sema leo uniachie. Sema uniachie kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo inatumwa kabisa, ni roho inaagizwa, nendeni kwa yule mama, hakikisheni kila anachokifanya kisiendelee. Kama ni kwenye ndoa, ndoa yake isiendelee. Kama ni watoto, watoto wake wasiendelee. Kama ni kazi, ile kazi anaiacha mwenyewe. Kama ni biashara, biashara yake inafilisika. Na mimi nimetumwa nikutangazie kila aliyetumwa kwenye maisha yako ili aharibu maisha yako, aharibu biashara zako, aharibu afya yako, aharibu ndoa yako, imetumwa kwa ajili hiyo. Nimtangazie na yeye akuachie katika jina la Yesu. Aachie hatua zako, aachie afya yako, nasema achie familia yako. Hebu sema achia kwa damu ya Yesu. Wewe umetumwa wakuweke kwenye hasara, ukae kwenye madeni. Mimi nimetumwa nikutoe kwenye madeni kwa jina la Yesu. Wewe umetumwa wewe uharibu mambo yako kwa mikono yako. Mimi nimetumwa kwa mikono yako wewe ujenge katika jina la Yesu. Wewe umetumwa wazifunge hatua zako zisielekee mbele, na mimi nimetumwa nizifungue hatua zako uende mbele katika jina la Yesu. Nazama kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo, nazikata zile kamba zilizofunga hatua zako, nakata kamba kwenye mikono, nakata kamba kwenye miguu, nakata kamba kwenye biashara zako, nakata. Hebu sema katika kwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Kwa hiyo anatumwa kutia hasara. Unapotembea watu wanasema yule dada ameivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Wanasema yule kaka ameikimbia ndoa yake. Wanasema yule kaka sasa alikuwa na duka kubwa sana, mbona amefilisika leo? Sio kana kwamba alipenda. Kuna aliyetumwa ili afilisike, ili aingie hasara. Na mimi nimetumwa nikurudishe pale pale ulipotoka katika jina la Yesu. Nikurudishe kwenye duka lile lile, kwenye nyumba ile ile. Hebu sema nakwenda kwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Kuna mtu anaweza akakutoa kwenye position yako akakupeleka sehemu nyingine ambayo sio pa kwako. Anakutoa kwenye bustani ya Edeni, anakupeleka sehemu ambayo sio sehemu yako. Leo nakubeba kwenye ulimwengu wa roho na kutoa kwenye asili yako na kupeleka kwenye maisha yako ya